Habari ni tena leo, mimi rafiki yako Majitiririka nimekuja kwa mwendo wangu ule ule wa kutiririka. Leo bwana, nimekuja na mada za wakaka, watoto wa kiume, baba zetu jamani, baba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, rafiki zetu, na sisi kina mama wakati mwingine ndio hivyo jamani. Sasa mada yangu ya leo ni nzuri na itakusaidia wewe mtoto wa kike kwa ambaye umebarikiwa kuwa na mwanaume naye amebarikiwa kuwa na ume wa saizi ya kati. Namaanisha wale wanaume ambao wenye ume mdogo. Binadamu tumeumbwa tofauti na kila mwanadamu ana maumbile yake, tumeumbwa kwa mfano, umenielewa? Kwa hiyo leo nazungumzia mtu ambaye mwanaume mwenye ume mdogo au wanawake ambao wenye mahusiano na wanaume wenye uume mdogo kama hichi kidole changu hiki hivi, baby, imetoka. Sasa hao watu waga wanajiuliza, na ni malalamiko mengi, na ndo wao ndo wanaongozwa kwa kuchitiwa na wanawake zao. Hao wanawake kuwauliza kwa nini unamchiti mumeo na anakupa kila kitu, nakwambia mume wangu aniridhishi. Sasa mumeo hakuridhishi vipi? Mume wako hanisi? Hapana. Asimamishi? Hapana. Shoga? A. Chokodore? Chokodisa? Au mchicha mwiba? Hapana. Mguu pande? Hapana. What's wrong guys? No, mume wangu mimi aniridhishi. Sasa kutokana mimi Majitiririka, naelewa mama mpekuzi, mjuzi wa mambo, japokuwa sio yote, kwa uelewa wangu niliobarikiwa na Mungu ndio nautumia kukujuza wewe, na tupo kwa ajili ya kujuzana. Jamani, kaka zetu waliobarikiwa uume mdogo wanateseka na wanawake zao, na ndio wanaongozwa kwa kuchitiwa, lakini hao hao ndio wanaongozwa kwa kujaza dunia, kwa kuzalisha, wako vizuri. Kwa sababu gani naongea hivyo? Yule mume wako, yule mwanaume ana uume mdogo, wewe dada umeolewa na wewe mwanaume mdogo, mwanaume mwenye uume mdogo ndio kaumbwa hivyo. Hata sisi wanawake pia tumeumbwa na maumbile tofauti. Kuna mwanamke mwingine ana bonge la bupa, kitumbua, hata kivaa suruali hivi au tight, bupa unaliona kabisa, tumbua hiha, au sio? Kuna mwingine kibupa chake kidogo dogo. Sasa wewe mwenye kibupa kidogo dogo, huyo kajaliwa kina kirefu lakini kimebana, yaani kina kirefu lakini kimebana. Huyo mwenye bupa kajaliwa minyama na mibupa, lakini umbile lake ni dogo, ila njia yake ya uzazi ipo karibu. Kwa sababu gani? Wewe utaona kwamba nimeingiza, nimefika kileleni. Ile minyama ile ndio inakuona wewe kama umefika kileleni, lakini ni minyama mingi imebanana. Sasa kwa wanaume ambao wenye uume mdogo ndio unakuta sasa anakutana na yule mwanamke ambaye ana bonge la bupa, ana minyama mingi. Sasa hebu niambie, kiumbile kidogo dogo, mwanamke ana bonge la bupa, huku chini inakuwaje? Minyama mingi, si ndio? Anamridhishaje? Au kikawaida tu huyo mwanaume mwenye uume mdogo anamridhishaje mtoto wa kike? Aya, wewe mtoto wa kike, mume wako au boyfriend wako au rafiki yako huyo ana uume mdogo sana, alafu ndo umemuelewa na anakupenda hatari. Tunasikiaga kwamba mnachoka sana wanaume wenye miume midogo, jamani, mnasumbua kitandani, nyinyi ni wakorofi. Jamani, sio wakorofi, mimi sio kama nawatetea, nitaongea ukweli, kwa sababu anahitaji kufika katika zile goroli, hafiki. Sasa wewe mwanamke ushajua huyo mtu wako yuko hivyo na anatakiwa atimize lengo, apate chakula cha mwili. Wewe inatakiwa ufanye nini sasa? Usimlaumu kwenda kumtangaza, wala usimseme na usimpe mapenzi kwa makasiriko, na wala usinung'unike wakati wa kufanya tendo. Unafumu shoga yangu, unanuna domo hilo, unanuna nini? Inatakiwa mtoto wa kike uwe mbunifu. Ukisha kuona kwamba huyo mume wako au mtu wako ana umbile dogo, inatakiwa ubunifu. Utajiuliza Majitiririka, ubunifu gani anataka kuniambia mimi mume wangu ana umbile dogo? Cha kwanza, hawa watu ni watu ambao wanajionaga kama wako tofauti sana, wanaonaga kama wameonelewa, wanaonaga kama hawaenjoy. Lakini kumbuka, na ume mdogo nilijali, anasimamisha vizuri, lakini ni msumbufu, kuna kitu anakosa, na hawa hawawezi kukosa. Hawana tofauti na wale ambao wamejaliwa uume wa saizi ya kati. Wewe mwanamke ndio unatakiwa ufanyeje? Ujiongeze yule mwanaume wako mwenye uume mdogo ajione kama naye amejaliwa ana bonge la uume mkubwa wa saizi ya kati. Ila kumbuka, kila mwanaume ameumbwa na Yaani kila mwanaume na mwili wake amepewa uume kutokana na mwili wake. Wanawake hilo tulijue. Sio tu tunawasema hawa wanaume baba zetu, usijue nini nini, sijui kitu ukifanya hawa kitoki. Hapana. Kumbuka mimi ni mfupi, unahisi maumbile yangu atakuwaje? Mimi ni mrefu, mimi kichwa changu kikubwa. Kwa hiyo tumeumbwa tofauti tofauti. Sasa wewe mwanamke unatakiwa ujiongeze. Ushajua mume wako ana umbile dogo. Style mtoto wa kike. Hakuna chochote cha kujiongeza zaidi ya style. Kitandani lazima ushughulike. Kama unavyotaka kulipika pilau la njegere na nyama au pilau la njegere na kuku, inatakiwa mtoto wa kike ukae utulie kitandani, uhangaike, ujishughulishe, mtoto wa kike jiongeze. Yule atajiona kama anaume mkubwa na atazifikia gorori na atasema siku hiyo. Kama alikuwa kwambiaje kwamba eti mke wangu leo nimeenjoy, mke wangu na enjoy. Mwingine anasema mke wangu na enjoy, leo unanipa raha, baby you are so sweet, baby you are so soft, baby you are so nice, baby baby you are sexy. Anamaliza. Mtoto huyo wa kiume mwenye ume mdogo, ili aenjoy akufikie wewe mwanamke gorori zako, mkalie juu hu. Mkalie juu mtoto wa kike, usiwe mvivu. Piga chini juu magoti yao kama unafanya mazoezi chini juu, huku umemshika kwenye mabega, umemshika kwenye mgongo chini ya kiuno, mkono mwingine unapapasa papasa kichwa. Mtoto wa kike kuwa mwepesi kitandani. Hiyo staili ya kukaa juu sio kazi rahisi kumridhisha mwanaume mwenye uume mdogo, mkazania eti ni kazi ngumu. Sio kazi rahisi, ni kazi ndogo sana. Lakini usio unamkandamiza sasa, yanaenda juu chini, ipekeche. Mwanaume mwenye uume mdogo uume wake unapekechwa, mpekeche katikati. Kama umejaliwa miuno usikatike sana. Mama miuno mingi usizanie ndo kukojoa kwa mwanaume ndo kuridhika kwa mwanaume, asikudanganye mtu. Ipekeche mtoto wa kiume, mtoto wa kike ipekeche, ipekeche, ikandamize, ikalie. Fanya kama utakuikalia, njoo juu chini, ipige kushoto kulia kama wao wanavyotufanyia, ipekeche, izungushe kiuno chako. Kama unataka kubinyua, kama unataka kuisubiria, utaona maana nakushika. Ukishaona anaanza kukushika tu mtoto ujue tayari. Basi akatakwambia bibi nakuja. Sasa ile nakuja mpekechee kwa juu juu. So anakuja tena mwenzako anafika kileleni anaanza kukojoa, wewe tena ndio umemkalia tu kwa umejibwaga, shughuli imeisha. He, wewe utapasua kiwanda iko. Jiongeze, yani hata ukitoka. Ushakutana na mwanaume kakojoa lakini bado uume uko strong. Ogopa sana mwanaume wa namna hiyo. Kwa hata wanaume wenye uume mdogo sio kama wafikii, ili wafike kileleni, mtoto wa kike jiongeze kuwa na staili. Wana uwezo wa kukuridhisha na kuridhika na mkaenjoy. Tusiwanyanyase, tusiwanyanyapae, wenyewe wako vizuri pia. Kwa leo naishia hapo, mwanamke mwenzangu. Wewe mwenye mwanaume mwenye uume mdogo, ikalie juu, ipekechwe, isugue, atazifikia goroli. Usimuone mtoto mwanamke mwenzio ukaenda kutangaza mtaani, tabia mbaya hiyo. Kwa leo naishia hapo, tunaona wakati mwingine. Bye.